Jason Samson Rweikiza ambaye litaulizwa kwa niaba na Mheshimiwa Kakoso, mbunge wa Mpanda Vijijini.
Serikali inazuia wavuvi kuvua samaki wadogo na hivyo nyavu zenye matundu madogo haziruhusiwi. Katika Ziwa Victoria kuna samaki ambao kwa maumbile yao hawawezi kuwa wakubwa kama vile dagaa, furu na hata sato. Je, serikali haioni kuwa kwa kuzuia tu nyavu ndogo samaki hawa hawatovuliwa kamwe? Swali hili linajibiwa na Mheshimiwa Tate Ole Nasha.
Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jason Samson Rweikiza, mbunge wa Bukoba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatekeleza sheria ya uvuvi namba 22 ya mwaka 2003 na kanuni zake za mwaka 2009 katika kulinda na kusimamia rasilimali za uvuvi ili ziwe endelevu. Ili kuhakikisha rasilimali za uvuvi zinavunwa katika njia endelevu bila kuathiri vizazi vyao, serikali imepiga marufuku matumizi ya nyavu dagaa net zenye uwezo macho madogo chini ya milimita 8 kwa uvuvi wa dagaa. Badala yake nyavu zinaruhusiwa kwa uvuvi wa dagaa ni kuanzia milimita 8 hadi milimita 12. Kwa upande wa uvuvi wa sato na sangara, serikali imekataza wavuvi kutumia nyavu za makila zenye ukubwa wa macho chini ya inchi 6 ili kuvua samaki wakubwa tu. Aidha, samaki hao wanaweza kuvuliwa kutumia mishipi au nyavu za makila kuanzia inchi 6. Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo kuu la serikali la kupiga marufuku matumizi ya nyavu zenye macho madogo ni kunusuru kizazi cha samaki kisipotee kwa kuepusha uvuvi wa samaki wachanga kwa manufaa ya kizazi kilichopo na kizazi kijacho. Hata hivyo, kulingana na sheria na kanuni hizo, samaki wa aina zote huvuliwa kwa kutumia nyavu zinazoruhusiwa kisheria, na ndio maana samaki wa aina zote wanapatikana sokoni.
Mheshimiwa Rweikiza, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri, lakini na maswali mawili ya nyongeza. Lengo la kuzuia uvuvi wa nyavu ambazo hazistahili, hazifai ni lengo ni zuri. Na wanapokamatwa wavuvi hawa wanapata tabu sana, nyavu zinaharibiwa, wanakamatwa, wanawekwa ndani na kadhalika. Lakini hawa wavuvi hawajitengenezei nyavu hizi, wanazinunua madukani. Kwa nini wasikamatwe wale wanaoziuza ndio wakamatwe ili ziondolewe? Swali la pili, kwa jinsi ninavyofahamu Tanzania hakuna kiwanda cha nyavu, kama kipo hakifanyi kazi. Nyavu hizi zinatoka nje ya nchi, zinaagizwa nje ya nchi, zinaingia Tanzania na wizara ipo. Kwa nini wizara isizuie nyavu hizi zisiingie ambazo haziruhusiwi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi tafadhali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Rweikiza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimfahamishe tu Mheshimiwa mbunge kwamba sio wavuvi pekee wanaolazimika kufuata sheria ya uvuvi kulingana na aina ya nyavu ambazo inatakiwa watumie. Mtu yeyote yule ambaye anajihusisha na shughuli ambayo inapelekea nyavu ambazo hazitakiwi kutumika anakuwa ametenda kosa kwa mujibu wa sheria namba 22, sheria ya uvuvi namba 22 ya mwaka 2003 na kanuni zake za mwaka 2009. Kwa hiyo mtengenezaji, msafirishaji, dalali, mtumiaji, mtu yeyote yule ambaye anaingia katika mfumo wa kuhakikisha kwamba nyavu hizo zinapatikana, vile vile anakuwa ametenda kosa la kisheria. Lakini vile vile waheshimiwa wabunge, ningependa tu kuwaeleza kwamba lengo la serikali sio kujaribu kuwabana na kuwaletea matatizo wavuvi. Wao hasa ndio wanufaika wa kwanza na jitihada za serikali za kulinda rasilimali za uvuvi, kwa sababu tusipolinda baadaye hawatakuwa na cha kuvua, na ndio maana tunasisitiza zitumike nyavu ambazo zitafanya uvuvi uwe endelevu. Lakini kuhusiana na swali lake la pili kwamba kwa nini tusizuie nyavu ambazo zinatoka nje, nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba tunazuia. Hata mwaka jana tulikamata nyavu pamoja na vifaa vingi ambavyo vilitoka China, vilikamatwa bandarini, na serikali inaendelea kufuatilia mtu yeyote yule ambaye anaingiza nyavu ambazo haziruhusiwi. Lakini vile vile lazima niwafahamishe waheshimiwa wabunge kwamba changamoto iliyopo ni kwamba mara nyingi nyavu zingine zinasokotwa Kienyeji. Kwa hiyo watu wananunua nyuzi ambazo zinapatikana kwa ajili ya matumizi mengine, alafu ndio wanaenda kutengeneza nyavu ambazo hazitakiwi. Lakini serikali itaendelea kuhakikisha kwamba tunadhibiti uingizwaji wa nyavu zile, lakini vile vile utumiaji wake katika maeneo mbalimbali nchini.
Asante Mheshimiwa Waziri, kwa vile muda umebaki kidogo, nitatoa fursa kwa Mheshimiwa Mwakajoka na Mheshimiwa Mary Nagu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niulize swali. Mheshimiwa Mwenyekiti, dhamira ya serikali ya kuanzisha benki ya kilimo ilikuwa ni kuwainua wakulima nchini. Na wakati serikali inafikiria kuanzisha benki ya kilimo ilikubali kutoa mtaji wa bilioni 800. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ilitolewa fedha bilioni 60 tu na benki hii imeshindwa kuwahudumia kabisa wakulima wa nchi hii. Je, ni lini serikali itatoa fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wakulima wanapata mikopo na wanalima kilimo chenye tija?
Mheshimiwa Waziri, hilo swala naona liko nje kidogo, kama unaweza kujibu utajibu, kama huwezi uache.
Mheshimiwa Mwenyekiti, swali la nyongeza la Mheshimiwa Mwakajoka nafikiri limekaa sawa kwa sababu linaendana hasa na jitihada ya serikali kujaribu kuwekeza na kuwasaidia wavuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kabisa anavyosema Mheshimiwa mbunge kwamba huko nyuma kulikuwa na jitihada ya kujaribu kuhakikisha kwamba Benki ya Maendeleo ya Kilimo inapata shilingi bilioni 800. Nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba kwa sasa benki hiyo imeweza kupata shilingi bilioni 246 tayari zimeshaingia benki na yote itaelekezwa katika kilimo, ikiwa ni pamoja na kilimo cha mazao, uvuvi na ufugaji. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge labda tukitoka hapa leo anione nimfahamishe taratibu za kuweza kupata hizo fedha kwa ajili ya wavuvi wake. Kwa hiyo kimsingi nimhakikishie kwamba hizo fedha zimepatikana.
Asante sana Mheshimiwa Mary na Mheshimiwa Hawa na Mheshimiwa aliyekuwa nyuma yake. Inaonekana hapa kuna wakulima wengi na wavuvi, kwa hiyo nitapunguza muda wa miongozo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kunipa fursa hii. Naomba nimpe taarifa Mheshimiwa Kessy kwamba wilaya ya Hanang' ina ziwa Basotu na ina samaki wengi sana. Kwa hivyo
Sikubali ni bwawa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa hatutakuwa na polisi wa kutosha na ndiyo maana tunashindwa kudhibiti hawa wavuvi wanaotumia nyavu ndogo ndogo. Je, serikali haioni kwamba itakuwa vizuri sana kuwahamasisha wananchi wa Tanzania kuanza mabwawa mengi ya kufugia samaki na wazungu wanaita aquaculture kama namna ya kuwafanya wavuvi wakawa na samaki wa kutosha na wakaacha kutumia nyavu ndogo ili waweze kusurvive au kuendelea kuishi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Dr. Mary Nagu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nikiri kwamba jimboni mwa Mheshimiwa Mary Nagu kuna uvuvi katika ziwa Basotu ambao wananchi wake wanategemea sana na serikali inatambua fika. Lakini vile vile nikubaliana naye kwamba kwa sasa jitihada kubwa duniani ni kuelekea kwenye uvuvi ambao tunawaita ufugaji wa samaki, aquaculture, na tunatambua kwamba hata hapa kwetu serikali tayari imechukua jitihada za kutosha kuhakikisha kwamba tuna diversify sasa kutoka kwenye uvuvi tu wa kutumia maji kuelekea kwenye ufugaji wa samaki, na ndio maana kuna mikakati mbalimbali inaendelea. Kuna waheshimiwa wabunge wanafahamu sasa tuna ufugaji unaitwa ufugaji wa vizimba, cage culture, lakini vile vile hata aquaculture sasa hivi serikali inawekeza katika ufugaji wa samaki kwa utaratibu wa aquaculture, na tayari kuna vituo ambavyo vinazalisha vifaranga. Kwa hiyo kama kuna mheshimiwa yeyote anataka kuwekeza au kusaidia wananchi wake wawekeze katika ufugaji wa samaki, awasiliane na mimi ili nimwelekeze pa kupata vifaranga. Tayari kuna mradi mkubwa unaitwa Seafish ambao unajaribu kuhakikisha kwamba tunaondoka, tunaachia nafasi rasilimali zetu za uvuvi kwenye maji ya kawaida kwa kuweza kuwekeza kwenye ufugaji wa samaki kwenye nchi kavu. Kwa hiyo tuna jitihada hizo ndani ya serikali.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Tunaomba tuulize maswali kwa ufupi na Mheshimiwa Naibu aweze kujibu kwa ufupi. Mheshimiwa Hawa Ghasia.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuuliza swali la nyongeza kama ifuatavyo. Wakulima wanao serikali inawapatia pembejeo kwa ajili ya kilimo na wafugaji hivyo hivyo. Kwa upande wa uvuvi, serikali mna mkakati gani wa kuhakikisha na wenyewe mnawawezesha badala ya kila siku kuchoma nyavu zao na kuacha wakiwa maskini? Mwisho, naipongeza timu yangu ya Yanga.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swala la nyongeza la Mheshimiwa Hawa Ghasia kama ifuatavyo. Kuhusu hilo la Yanga, mimi sitalijibu, sio sehemu ya swali, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba katika ruzuku ya kilimo wavuvi hawajasauliwa. Wizara ina utaratibu ambao inatoa ruzuku kwa wavuvi wanaotaka kununua injini za boti. Kwa hiyo kama kuna mheshimiwa mbunge yoyote ambaye ana vikundi vyake vya wavuvi ambao wanataka kununua boti, serikali inatoa ruzuku ya asilimia 40 kwa vikundi vinavyonunua injini za boti. Kwa hiyo ruzuku ipo.
Tunaanza na mheshimiwa hapo, tutakuja huko Mheshimiwa Mariam Msaba na Mheshimiwa Magdalena Sakaya.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niulize swali dogo la nyongeza. Wananchi wa jimbo la Manyoni Magharibi ni wananchi ambao nao wanapenda kitoweo cha samaki. Kwa kuwa hatuna bwawa wala ziwa, je, serikali iko tayari kushirikiana na mimi mbunge wao na wana vikundi vya wa vijana na akina mama wa Itigi kuweza kuanzisha mabwawa ya samaki?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa la mbunge la nyongeza kama ifuatavyo. Nafurahi kusikia kwamba Mheshimiwa mbunge anataka kuendelea kuhamasisha vijana wake wa jimbo la Itigi ili waweze la Manyoni Mashariki ili kuwekeza katika ufugaji wa samaki. Nimfahamishe tu kwamba wizara iko tayari kushirikiana naye ili mradi afuate utaratibu ambao unatakiwa, nao ni kwa kupitia halmashauri ambayo yeye mwenyewe ni diwani.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Mariam.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi naomba kumuuliza Mheshimiwa Naibu Waziri swala dogo la nyongeza. Kwa kuwa vijana wengi wamekuwa wakijiajiri kwa kupitia uvuvi wa bahari kuu, lakini vijana hawa hawana mitaji ya kuendeleza sekta hii ya uvuvi. Je, serikali ina mpango gani kuhakikisha vijana hawa wanapatiwa angalau mikopo ya bei nafuu ili wapate kujiendeleza katika sekta hii ya uvuvi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi kabisa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mariam kama ifuatavyo. Kuhusu vijana kufanya uvuvi katika bahari kuu, taarifa tulizonazo ni kwamba hakuna vijana wanaofanya uvuvi katika bahari kuu. Bahari kuu ni swala lingine, ni gumu kidogo, lakini kuhusiana na vijana ambao wanajishughulisha na uvuvi katika maji ya kawaida na maji ya kitaifa, tunafahamu Zanzibar mradi wa Seafish umetoa dola milioni 11 kwa ajili ya kuwezesha wananchi wajishughulishe na shughuli za uvuvi. Labda Mheshimiwa mbunge tunaweza tukaonana tukitoka hapa leo, nimhabarishe na nimpe taarifa vizuri zaidi ili angalie namna ya kuwasaidia vijana wake wawekeze katika uvuvi.